Hello guy, karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class, na leo nataka kukuelekeza namna ya kutafuta total, remarks pamoja na rank. Hii ni mwendelezo wa topic ya Microsoft Excel spreadsheet, na leo tayari tuko na wanafunzi wetu hawa hapa. Hizi ni student names, hawa ni wanafunzi, na hizi ni genders, jinsia, yes, na hizi ni subject, hizi ni subject, subject. Hapa kulikuwa na color takiwa ibadilishwe kidogo, kwa hiyo nita change color katika hiyo column. Yes, ICT I ICT. Namna ya kuchange hizi tunaitwa cell styles. Kwa hiyo namna ya kubadilisha hizi color, nili select kama hivi, alafu nikaingia katika cell style, baadaye hapa nikachagua color ninayotaka mimi hapa. Kwa hiyo nitachagua rangi yoyote katika hizi, kwa hiyo rangi itaingia hapa, nita select alafu nitaingia tena, au kama hutaki hizo unaweza ukaingia hapa ukachagua color unayotaka wewe, sio? Yes. Sasa hapo kama rangi ya zile text font color ni nyeusi na background yake ni nyeusi, column ni nyeusi, unaweza ukachange select, baadaye hapo kwa change color, yani font color ukabadilisha hapa. Na mathematics kwa kumalizia, nita select cell style alafu nitachagua hapa. Hii nitaibadilisha rangi kidogo, font badilisha rangi hapa, taweka hata kama nyekundu. Sasa hapa itakuwa tayari mimi nimemaliza. Kwa hiyo sasa hivi nakwenda kutafuta total, nitakuelekeza namna gani ya kutafuta total za wanafunzi wako. Baadaye nitakuelekeza namna ya kutafuta remarks, na mwisho nitamalizia namna gani unaweza au nitakuelekeza namna ya kutafuta hizi rank, yani position. Total hapa tunatafuta jumla ya marks za wanafunzi katika subject zake au katika masomo yake kuanzia ICT, kemi au kemia, Kiswahili, biology, font size kidogo nazidisha hapa. Okay. Font size nimeweka 14 ili upate kuona vizuri. Kwa hiyo nita click hapa kwa ajili ya kumake total au find how to find total using a formula and functions. Kwa hiyo nitaweka equal sign, itaanza na equal sign kwa sababu formula inabidi ianze na equal sign, alafu function yake itakuwa ni sum, summations, and then nitafungua bracket. Baada ya kufungua bracket nita click cell ya mwanzo au somo la mwanzo. Kwa hiyo max ya mwanzo itakuwa ni C2. C2 ni column ya C, row nambari 2. Kwa hiyo I mean hapa itasoma kama ni C2 na sio max. Kwa hiyo C2 up to, kutoka somo la mwanzo mpaka somo la mwisho. Yani I mean 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo masomo ni sita ya. We have 6 subjects. Kwa hiyo nitaweka hizi columns mbili hizi kutoka hapa mpaka somo la mwanzo mpaka somo la mwisho, ndio maana ya hizi. Kwa hiyo subject zote zitakuwa selected, yani zitaselectiwa kama hivi. Nitakliki hapa C2 mpaka H2. H2 ni hapa katika 98, 89. Kwa hiyo 89 hii ni somo la mwisho. Kisha nita close bracket, baadaye nita press enter. Kwa hapa tayari mimi nimepata total. Alafu nitakaa chini hapa, hii inaitwa fill handle, kwa hiyo nitaitumia kwa ajili ya kutafuta hao wanafunzi wengine au total nyingine. Kwa hiyo nita drag mpaka chini, mpaka hapa, rusha kidogo hii. Kwa hiyo hapo umetafuta total za kila mwanafunzi. Total hizi hapa, ta highlight, ta bold kidogo. Yes, kama unataka kuchange colors kwa katika hii column unaweza ukachagua cell style kubadilisha hizo total, au ukachukua hii Hapa pia unaweza uka change kama hivi. Hizi ni total, hizi ni total, na hizi marks naweza nika rangi naweza nikazibadilisha tu hapa, nikaweka hata rangi ya njano ili upate kuona vizuri. Huku chini unaweza ukavuta tena kwa sababu kuna wengine nimesahau hapa, kwa hiyo utavuta. Hiyo ilikuwa ni namna how to create it, how to find the total, jinsi ya kutafuta jumla za marks katika masomo au kutafuta total. Sasa hivi nitakuelekeza how to find a remarks. Kwa hiyo nataka kukutafutia hapa ni mwanafunzi gani kafeli na mwanafunzi gani kapasi, yani pass or fail. Yani naweza nikatumia pia good or poor, sometimes naweza nikatumia excellent, very good, good and poor. Kwa hiyo inategemea ni neno gani unataka kulitumia katika nani zako, una recommend kutumia kitu gani. Sasa hapa mimi kwanza itabidi nijue idadi ya marks katika total zinatakiwa ziwe ngapi. Hapa masomo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo total marks zinatakiwa ziwe 600 hapa. Total marks zinatakiwa ziwe 600. Sasa katika 600 nitafanya approximations, makadirio, lakini sikutafuta average. Average nimesahau hapa. Column average nitakuja kutafuta, lakini nitakuelekeza namna gani ya kutafuta average. Sasa nitatafuta total remarks kwa kutumia marks za total kwa sababu average haipo hapa. Kwa hiyo hapa nitasema kwamba mwanafunzi ambaye hakufikisha marks 300, yani less than 300, yani kuanzia marks 299 kuja chini, maana yake huyo mwanafunzi atafeli. Kwa hiyo ufaulu wa wanafunzi utaanzia marks 300 kwenda juu, yani 300 mpaka 600 kwa mwanafunzi yoyote ambaye atapata hizo marks 300 or greater than or equal 300, maana yake huyo marks atakuwa, huyo mwanafunzi atakuwa amefaulu au amepasi. Kwa hiyo nitatumia formula hii, formula and function if, kwa ajili ya kutafuta hiyo remarks. Sasa hapa nitaanza na equal sign kama ilivyo, baadaye nitaandika if, nitaweka if yes, alafu nitafungua bracket, nita open bracket kwa cells ambayo inahusika hapa au chumba ambacho kinahusika au max ambayo itakuwa inahusika ni max ya total au total. Kwa hiyo hapa nita click mara moja. Hii sio 12, hii ni I2, yani column ya I hii hapa na row nambari 2, ndio maana hapa ameweka I2 na sio 12. Kwa hiyo if equal sign if, unafungua bracket, I2 ni greater than or equal 300, alafu nitaweka koma, kisha nitaweka zile inverted comma hizi ambazo zinakaa juu hapa, kisha nitaandika hicho ambacho mimi nataka kukiweka hapo. Kwa mfano pass pass, alafu nitaweka koma, inverted comma hizi, if, tafungua tena bracket, nitarudi hapa hapa kwa mwanafunzi huyu huyu ambaye ni I2, nita click less than or equal 299, 299. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote ambaye atapata chini ya maksi 300, maana yake mwanafunzi atafeli. Kuanzia maksi 299 kuja chini, huyo mwanafunzi hatopasi, yani atafeli. Kwa hiyo utaweka koma, inverted comma, kisha nitaweka fail, inverted comma, comma, alafu nita count the number of subject bracket, yani nitahesabu idadi ya bracket ambazo nimezifungua hapa, moja, mbili. Kwa hiyo hapa nina two brackets au nina bracket mbili ambazo nimezi open au nimezifungua. Kwa hiyo na mimi nita close bracket mbili. Kwa hiyo formula inasema mwanafunzi yoyote ambaye atapata kuanzia max 300, huyo mwanafunzi atapasi, lakini chini hapo manake atafeli. Kwa hiyo nita press enter kwenye keyboard. Kuna sehemu nadhani wrong. Yes, hapa.
Hapa kuna error, inverted comma zilitakiwa ziwe mwanzo, kwa hiyo inverted comma comma, alafu nita press enter. Kwa hiyo hapo umeona kama ikitokea shida ndogo tu katika hii formula manake haitokubali. Kwa maana kuna shida ndogo ilitokea utofauti, comma niliweka mbele alafu hizi inverted nikaziweka nyuma, formula ikakataa. Kwa hiyo acha tuone na press enter. Sasa huyu mwanafunzi amepass kutokana na mapendekezo ambayo yametolewa hapa. Kwa hiyo nitavuta chini huu mwongozo ambao nimeweka hapa, nitavuta chini au nita drag kwa kutumia fill handle mpaka hapa. Yes, huyu mwanafunzi amepata maksi 300 na maksi 300 ilitakiwa ndio aanze kupasi. Kwa hiyo as maksi 300 si, hebu subiri tu change tuone. Yes. Sasa huyu nitamweka fail, nita change color. Huyu hapa nitamweka color, huyu hapa color, kwa maana kafeli. Hawa wanafunzi watatu wamefeli hawa. Kwa hiyo hawa nita bold. Yes, nita change color hapa, kisha nita bold, nita bold. Yes. So now tayari nitakuwa nimemaliza kutafuta remarks, na sasa nataka kuelekeza namna ya kutafuta rank, yani position zile, mwanafunzi wa mwanzo au mwanafunzi wa kwanza mpaka wa mwisho kutokana na marks zao hapa. Kwa hiyo nitakuwekea mwanafunzi wa kwanza hadi wa mwisho, nani katokea wa kwanza na nani katokea wa mwisho. Nitaanza na equal sign, lakini sasa hivi nitatumia function, sio if, natumia equal sign, nitaweka rank kisha nita open bracket. Sasa hizo rank nitazitafutia kupitia wapi? Either unaweza ukatumia subject ikiwa unataka kutafuta kupitia somo au kupitia total marks au average. Kwa sababu average hamna, kwa hiyo nitatumia total marks hapa. Alafu nitaweka comma. Baada ya comma nitaweka shift, nitatumia shift kwenye keyboard na alama ya dola, yani dollar sign. Alafu nitaweka herufi ya I. Herufi ya I ni pale ambapo inapatikanika zile marks, yani I2. Column ya I hii hapa. Kwa hii I nitaiweka hapa kwa mkono, nitaandika peke yake. Kwa hiyo nitafunga tena alama ya dola. Kwa hiyo rank yangu itaanzia hapa katika column ya I, au nitatafutia hapa kuanzia hapa maana yake. Kisha nitaweka nambari 2, 2, yes, colons. Hii 2 ni hapo napoanzia hapa, yani mwanafunzi wa mwanzo huyu anaanzia nambari 2 katika row namba 2. Kwa hiyo hapa ndio maana nimeweka hii nambari 2 hapa kwa kuashiria matokeo yangu au rank yangu itaanzia hapa. Alafu nitaweka tena alama ya dola, kisha nitaweka herufi ya I, nitaweka alama ya dollar sign. Yes, hapa nime open, yani nime start, starting point ilikuwa ni hapa. Matokeo yataanza kutafutwa kuanzia hapa, yani Allen Miss ambaye anapia hapa, ndio hii nambari 2. Kisha nitaweka mtu wa mwisho, mtu wa mwisho last ni huyu hapa Ashura. Kwa huyu ni 20, yani 20 hapo, mtu wa mwisho kaishia nambari 20. Kwa hiyo hapa nitaweka 20. Yes. Utakapoweka nambari ya mwisho, maana yake hizi formula hizi ambazo umeziweka hapa na function zita change color, zitabadilika rangi kama hivi. Nitaweka 20, zitakuwa rangi ya kijani, na zitakapobadilika rangi maana yake hapo naashiria kama hii formula itakuwa iko sahihi au iko sawa, ni correct. Baadaye uta close bracket and then uta press enter. Sasa huyu yeye ni wa 12 kutokana na marks zake na mwongozo ambao umetolewa hapa kwenye rank. Kwa hiyo uta drag kwa kutumia fill handle, Natafuta hizo data nyingine au matokeo mengine kwa wanafunzi ambao hawapo hapo, matokeo yao hayaja pia. Tafuta chini kidogo hii. Sasa hizi ranki hazipo katika mpangilio, yani unamkuta mtu wa pili ipo hapa. Change kidogo cell styles. Hapa sorry, nitabold. Yes, na hii ni rank, itaibadilisha rangi kidogo. Sawa sawa, color. Okay. Sasa jinsi ya kusort au ya kupanga hizi, yani mtu wa kwanza awe wa kwanza na wa mwisho awe wa mwisho, unaweza uka highlight hii column. Baada ya ku highlight utakuja katika sort and filter. Baada ya hapo uta click sort smallest to largest, yani namba zianzie ndogo kuja kubwa. Kwa hiyo nambari ndogo hapo ni nambari 1. Ukiklik hapo expand the selection, uta click okay. Kwa hiyo ukiangalia hapa utakuta mtu wa kwanza kakaa wa kwanza, kama huyu ana max 400, huyu max 435. Kwa hiyo hizi zipo kimpangilio sasa hivi. 1 2 hadi 3. Naamini hapo itakuwa tayari function rank umeipata na pamoja na remarks na total yake. Yes, usisahau kusubscribe hapo chini katika video yako kwa kuendelea, ili uendelee kuangalia video nyingine zinazofuata.